Yes, as you see this is Kiswahili TV. Bana, kumekuwa na taarifa mbalimbali zinasambaa tangia katibu wa kanisa la Feel Free Church alikuwa katibu wa Masanja kuweza kufariki, au wengine wamekuwa na malalamiko kuwa huenda ule usipi alioacha ukuwa wa kwake haukuwa yeye ndo ameutoa. Lakini pia kumekuwa na habari mbalimbali zimekuwa zinatokea huko na kule, ikiwa basi watu wakiwa wanalalamika pia kuwa huenda aliuawa. Lakini kitu kingine ni kwamba polisi pia walitoa taarifa kuwa tumefanya uchunguzi tukagundua huyu jamaa sio kwamba aliuawa, sio kwamba aliuawa, alijiua mwenyewe. Na hizi taarifa kamanda wa jiji la Dar es Salaam aliziweka clear kuwa wasichunguza kuwa kamanda kuwa katibu tatizo lilikuwa ni wivu wa kimapenzi, kuwa baada ya kukataliwa mapenzi na mke wa Masanja ndio ilipelekea akajiua. Kwa hiyo kumekuwa kuna taarifa inasambaa kwenye mtandao ikiwa basi kuna mwanamke anaongea anasadikika kuwa ni mke wa katibu akiwa anasema kuna kitu ambacho kilikuwa kijakaa sawa. Nadhani naweza nikakuwekea hii sauti ukaweza kuisikia wewe mwenyewe ukaona kinachoendelea.
Lakini usalama wangu ni mdogo sana, naweza nikaa najua mambo yao mengi pia, lakini siwezi kusema kwa sababu wangu aliyajua na hakusema, wakamfanyia vile.
Ndiyo.
Je, mimi nikisema hapa tu sijasema bado ananita.
Mm.
Lakini usalama wangu ni mdogo sana, naweza nikaa najua mambo yao mengi pia, lakini siwezi kusema kwa sababu wangu aliyajua na hakusema, wakamfanyia vile.
Ndiyo.
Je, mimi nikisema hapa tu sijasema bado ananita.
Mm.